Spotlight.
Spotlight ndani ya ST Bongo bwana, leo tuko na Shorobwenzi Stamina. Ni aje mzee?
Kama kawa fresh kabisa.
Uko vizuri? Naona vitu vimekaa vyenyewe.
Kabisa.
Bwana Stamina, mwanao kabisa Roma ambayo mnaiunganisha Rostam aliachia dude na King Kong Chuma. Ulilisikiliza I hope.
So nilisikiliza tu. Mi yani ukiniambia nilisikiliza unakosea. Ni nyimbo ambazo zikitoka mimi nazijua kabla wewe hujazijua. So tu kusikiliza. Tunaziandaa.
Mule ndani michano imechanika sana. Watu wengi wanasema kwamba mwanao Roma amekalishwa na King Kong Chuma. Wewe baada ya kusikiliza au before kabla hujasikiliza wakati unapanga panga, ulikuwa ushajua kwamba huyu bwana mwanangu amekalishwa na brother au ilikuwaje?
Ni sawa tu. Kwani Roma na miaka mingapi kwenye muziki na Chidi ana miaka mingapi? Kwa hiyo hata kama Roma kukalishwa na Chidi, we hicho ni kitu ambacho inabidi ustuke. Laki kustuka. Chidi ni legend bro. Ni blaza wetu kabisa. Ana experience ya game, ana experience ya mic, ana vocal techniques, ana kila kitu ambacho amekuwa nacho kwa miaka mingi sana. Sisi wenyewe tulikuwa tunawasikiliza kina brother Chidi, unajua eh? Tunajifunza kutoka kwao. Kwa hiyo yani ukifanya naye track, vitu vya kufunikwa, sijui afanye kitu bora kuliko wewe, hivyo ni vitu vya kawaida tu.
Mwanzoni nilikuwa nasemaga kwamba watoto wa Mtwara wana fujo sana, ila sasa hivi naona kama watoto wa Moro wana fujo sana.
Hamna, kwa nini?
Hapa naona featuring la Chino na Stamina. Unajua ile watu wengi sana hawajui kwamba wewe ndio ulimfanya Chino akae mule ndani. Na kipindi hicho Chino ambacho ana hit sana mapiano, yani kila mtu Chino, everybody Chino, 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 kamkalisha akamwambia sikiliza wewe, inabidi uchange vibe. Watu wamekuzoea kuna kuimba huko. Hebu njoo uchanike huko. Uliwaza nini mpaka ikawa vile?
Chino alinitumia project zake. Nikamwambia no. Alinitumia hadi project za amapiano. Nikamwambia no. Ushafanya amapiano na Fidi. Sijui unanielewa. Ili tuweze kuweka utofauti ni lazima tuje na kitu tofauti. Wewe unataka mimi ni rap kwenye amapiano, lakini mbona hujawaza kufanya wewe kwenye muziki mwingine? Akapenda hiyo idea. Tukapata mdundo wa tofauti. Nilimwambia tupate mdundo ambao wewe utakuwa comfortable na mimi nitakuwa comfortable. Kwa akapata mdundo ambao yeye yuko comfortable na mimi nipo comfortable. Tukatengeneza track ndo kama vile unavyoiona. Kwa hiyo nilimbadilisha, nikamwambia mwanangu tufanye hichi. Na kweli kimeenda na kimekuwa kitu mwanangu, na mpaka leo unaona niko hapa. Mimi ni mtu ambaye hata kwenye kamera zenu hauwezi niona mimi. Mimi sipatikanagi ovyo. Ni kwa sababu hizi sio mambo zangu, mambo zangu. Mimi ndio kutoka toka sijui ni nini, sio mambo yangu. Kwa hiyo issue ya Chino, Chino yuko pale, hajui hata kama mimi leo nimekuja. Kwa sababu yeye alinicheki, mimi sikuwepo kabisa. Mimi nimetoka Morogoro, unajua nimeingia muda sio mrefu. Mimi sikuwepo kabisa, nilikuwa na mishe zangu na mzee Morogoro. Lakini nikasema hamna, natakiwa nifike kwa Chino. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe pale stage ndo maana ananiambia brother nisamee, najua, ananiambia fanya show enjoy. Ni kwa sababu yani anajua mimi yani nisingekuwepo leo. Ila
Stamina, hivi ni kwa nini imekuwa ni ngumu sana kuona wasanii wa hip hop kuandaa show zao? Mara nyingi tunaona wasanii hawa kuimba imba ndio wanaandaa show zao na wanajaza. Ila kwa wasanii wa hip hop imekuwa ni ngumu sana. Ni kwa nini inakuwa hivyo?
waulize wenye hizi venue, wao wako tayari kuwapokea wasanii wa hip hop wafanye event zao kama hivi? Changamoto inakuja hapo, msiwalaumu sana wasanii wa hip hop. Hizi venue unavyoziona, Nikki Mbishi akija hapa kuomba hii venue watampa? Si unanielewa? Mwanangu Songa akija watampa, mwanangu PMC akija watampa? Au wataona kwamba huu hip hop sana? Hamna, hata hip hop inasikilizwa blaza. Heshimu, ina mashabiki wake na ina nafasi yake. Na uweze amini, siku atakayekuja kufanya msanii wa hip hop hapa, yule nguli kabisa ya live kabisa nini na band na nini, ataua sana kuliko hizi show ambazo wenyewe mnazishuhudia. Lakini watu hawatoi nafasi. Huyu wadau wenyewe wenye hizi venue ukija kuwaambia bwana mimi nataka kufanya kitu chako, watakwambia da sasa ina kwani uko na wasanii gani? Yaani anawaza eti watu ambao nitakuwa nao. Watu nitakuwa nao nini wewe wakati mimi wa kwanza? Niwaze mimi kwanza ambaye mimi
Sasa Stamina, unahisi kwa nini inakuwa hivyo? Kwa nini wasio wanasema kwamba Stamina tunakutaka wewe uandae show yako? Yaani kwa nini imekuwa ni ngumu sana yani kwa nyie wasanii wa hip hop kuandaa show?
biashara na naelewa na hutaki kuwalaumu hawa. Hawa kumbuka ukifanya show unatakiwa uuze vinywaji hapa pia.
Yaani umeona hii crowd iliyojaa hapa, wao kwao ni biashara. Sababu watu wakija hapa watanunua vinywaji.
Lakini ukisema hivyo Stamina, tunaona kwa wenzetu mfano kama J. Cole wanaandaa show zake na tembea mikoa ya kwao karibu yote.
Sasa ndio maana ni sisi na wale ni wenzetu. Wale ni wenzetu tu, ila sisi ni sisi. Kwa hiyo lazima ujue kutofautisha. Sisi ni sisi na wenzetu ni wenzetu. Show za wenzetu, show za hip hop ndo zinajaza kuliko hizo show za waimbaji. Lakini hiyo ni mentality tu. Soon nadhani itaisha. Wasanii wa hip hop na wenyewe wasiwe nyuma sana. Si unaelewa? Wasanii wa hip hop na wenyewe waje wajitokeze sehemu kama hizi, wafanye event zao kubwa ziweze kufanikiwa. Mi sioni tatizo lolote kwenye hilo. Wadau na wenyewe wanafanya biashara, lazima waangalie wanapeleka biashara gani. Lakini pia na sisi watu wa hip hop tujitahidi kucommunicate na watu wa biashara, tufanye biashara kwa uzuri. Issue ni biashara tu
Mzee wangu, hivi biashara ya mbuzi inalipa sana eh?
sana.
Naona sasa hivi mambo yashakuwa mazuri, una basti nini?
Hai kawaida tu, lakini inalipa sana. Inalipa sana.
Pengine labda kuna wale wasanii ambao wanategemeaga shows tu labda ziite mikoani. Hawana side hustle. Wewe unawaambiaje?
Utakufa. Utakufa na njaa baadaye. Da, yani issue sio hiyo tu. Issue ni tunataka tufanye vitu vingi. Umeona mpaka unaniuliza swala la mbuzi, maana na biashara yangu imekufikia. Sasa hiyo inabidi tutumie hizi platform zetu kwa ajili ya kukuza biashara zetu. Mr. Ali Stamina, watu wanajua anachana anafanyaje. Lakini hiyo unaniingizia jela ni kwa kupitia show, endorsement, biashara kama hizi. Kwani hamna sehemu nyingine chakula kizuri kama Shishi Food? Lakini kwani watu wanaenda Shishi Food? Namfuata Shilole pia. Yaani ukiachana mbali na chakula, ni lazima kuna brand iwepo pale. Hiyo ndo maana yake. Kwa hiyo tunajitahidi sisi kama vijana kuongeza. Yaani tunajitahidi kujiongeza pale tulipokuwepo, tunaongeza juu kidogo ili at least tukikutana kama hivi usione nimekonda kinyonge ukaona oya vipi mwanangu? Mbona kama niko sawa mzee wangu, maisha yanaendelea.
Kwa ni sawa kabisa ukikutana na shabiki anakuambia kwamba Stamina siku hizi amebase sana kwenye biashara kutoka muziki ambao umemtambulisha. Unakuwa unamuelewa.
Ni sawa, namuelewa. Sababu mimi si mfanya biashara. Sababu hata huo muziki nilokupelekea pia ni biashara. Kwa hiyo kuna muda lazima nipime biashara. Unakuta kuna muda biashara zinashindana blaza. Sina show lakini mbuzi wanatoka. Haya, wewe unataka nifanyeje? Niende kwenye show niuze mbuzi? Muda huo mimi nitauza mbuzi. Sababu mbuzi mimi siwauzi stejini. Si unanielewa? Lakini kuna muda naenda stejini sipandi na mbuzi. Mbuzi na penyewe hapo huko wanajitegemea, si unanielewa? Kwa hiyo ni biashara mbili zinatofautiana. Lakini najua jinsi gani ya kuzimanage biashara zangu. Si unanielewa? Kwa hiyo shabiki wa namna hiyo pia namuelewa, That's game bro.
Wewe na Stamina, wewe tu una Stamina, wewe na Roma, lini tena mtaachia kibao chenu? Maana watu wamekuwa na misi sana mzee wangu.
Sisi hatuachi kibao, tuna vibao.
Na vibao.
Hatuna kibao.
Vibao ni vingi sana.
Vingi sana. Kwa watu wanaotujua, ukikaa na kina Moko, kina nani, kina nani wanajua sababu tunapigaga mademo. Sisi tuna ngoma nyingi sana. Hatuziachi tu, tunazisikiliza. Sisi ni watu wa timing. Hawajui kwa nini tuliacha ili gepo. Tuliacha ili gepo ili wewe uweze kuuzoea mziki wa Stamina, uweze kuuzoea mziki wa Roma. Tukija kama Rostam utupokee. Sijui unanielewa? Mwache Roma apige ngoma zake, mwache Stamina apige ngoma zake, Rostam ikija ipige ngoma zake. Hatutaki ile mambo ya eti oya Rostam ndo ziende nyingi afu huku hamna mziki wa Roma wala hamna mziki wa Stamina. Kwa hiyo sisi tunapangilia vitu vyetu.
Hivi ni kweli kwamba lugha ndo sababu ya wasanii wetu wengi sana kushindwa kwenda international kwa sababu hawajui Kiingereza?
Roma mbona yuko international? Mimi naongea naye kila siku Kiswahili, aongee hata hicho Kiingereza chako bro. Na yuko kule international. Au kule yuko wapi?
Marekani.
Sasa si international. Lakini mbona mimi naongea naye Kiswahili? Lugha sio issue bwana. Oh, sio issue. Sababu mziki mbona unatoboa? Mziki mbona wa Nigeria, wa South, wa nani unatoboa pale pale Marekani? Kwamba wanakijua Kisouth au wanakijua Kinigeria? Hakuna. Kuna muda mziki ni flavor tu, sio lugha tu. Kuna muda mtu elewe unachokimba ila ana enjoy the vibe, ana enjoy mziki, ana enjoy beat, ana enjoy nini. Kwa hiyo usiwaze sana kwenye maneno, hamna. Mziki unatoboa kwenye kila njia. Kwa sababu ndio maana kuna nyimbo zingine za Kilugha, kwa nini unasijua? Ila ikipigwa si unajua hii ya Kilugha. Ndio sasa ndo mziki huo. Sababu wewe ukijui Kigogo, ila nyimbo ya Kigogo ikipigwa Gogo akisema unajua hawa Gogo hawa. Au hawa wanadua. Lakini wewe unajua kie, hujui, lakini unajua kabisa hii nyimbo ya kie na huu mziki ni traditional. Kwa hiyo ndo mziki jinsi ulivyo hivyo.
Tumalize Na ila hapo mzee wangu, ni kweli kwamba Roma huwa anakuja kwa kujificha ficha sana Bongo, afu wewe ndio mnaonana sana kwa sababu ni mwanao. Anakujaga?
Roma mbona sasa wenu nyinyi mnataka mtu akija mpaka eti awapostie, oya hamna. Mbona yuko sana na familia na nini? Tuna bank tu. Sisi ndio maana nakwambia vitu vinafanyika vile vile tu mzee wangu.
Kwa kumbe anakujaga kimya kimya.
Vizuri tu. Wewe unategemea mke wake yuko pale, unategemea anaishije? Wewe vipi wewe bwana?
Afu
Tupo daily baba. Yaani ni vile vile watu wanakuja wanachimba, kuja wanachimba, tunakutana Makenya mawapi mawapi. Yaani vizuri tu. Yeah.
kumbe nyewe mnakutana sana.
Yaani hapa Tanzania.
Sasa kwa nini anajificha?
Kwani ajifiche?
Mwanao kwa nini anajificha?
Wewe unaweza ukajificha airport? Unajifichaje airport? Sasa airport itabidi utoe passport, igongwe mihuri, unajifichaje? Ajifichi. Sema akija hawaambii. Sio kwamba anajificha, akija hawaambii na yeye hataki hiyo. Kwa sababu stories zitakuwa nyingi. Roma akitua hapa nyinyi wote mkajua eti Roma anatua na ndege ya saa 3, simtajazana airport nyinyi mpaka sasa.
Wote tuko pale airport.
Sasa hiyo anatua mara kibao na anachimba vizuri tu. So lazima aje hapa blaza, ona kali Dar es Salaam ndo tatizo lako.
Ndio shida hiyo.
Una sometimes tunakutana Arusha, tunakutana Tanga, boda Ololo. Mbona sehemu ni nyingi tu bro. Wewe umekalii Dar es Salaam ndo tatizo lako hiyo.
Bwana Roma Stamina. Kwa hiyo wale wapenzi wako wa mbuzi, wewe kwanza unahudumiaga wewe mwenyewe, unawapelekea kama unafanyia delivery au kuna vijana?
Kuna watu wanafanya, kuna vijana wanafanya biashara. Ila kwa wale watu wangu wa karibu wanajua kama ni necessary nafanya mwenyewe pia.
Bwana, zungumza na mashabiki zako, inawezekana wamewamisi sana Roma na Stamina Rostam hawa.
Bwana salute sana. Roma niko hapa, Stamina niko hapa, Rostam iko hapa. Package yote iko hapa. Kwa hiyo wote tupo na peace. Ngoma zinazidi kutoka na baada ya hapa sijui mambo yanasikia harufu sijui nini. Kuna ngoma zingine zinatoka za Roma, za Stamina, za Rostam. Kwa hiyo we all good man.
Spotlight.